Yes, bana, mambo vipi? I go by the name Bubo the Bad Presenter in town. Be unique, be official, that's it, like nobody's business. Bana, it's another day, it's another time, na leo tumepata nafasi ya kufanya exclusive interview kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Be Trending kutoka hapa hapa BuborankTV. Na leo tumepata nafasi ya kufanya mahojiano na rapper mzuri kabisa kutoka hapa Bongo. Anafanya kazi nzuri sana, ameshafanya ngoma nyingi sana kali ambazo zimemtambulisha vizuri sana kwenye game la hip hop hapa Tanzania. Kitu unachotakiwa kukifanya saa hii ni wewe kuendelea kustick around kuanzia tunapoanza mpaka pale mwisho kabisa tunapoenda kumaliza. Rasco, mambo vipi?
Yeah, it's your boy Rasco Tembo, Rasco Nembo, Makanka la Kiboko Proper Vampire, nisiye nyonya damu za watu, wanajuaga venye nafanyaga.
Yaani mtu wa hip hop ni michano mwanzo mwisho, au sio mwanangu?
Ah, no, kawaida kwa sababu ukizungumzia yale mambo ambayo tumekulia, vile vitu ambavyo tunaviishi na nini, kwa hiyo unajikuta lifestyle yenyewe ishakuzoea tayari. Yeah.
Mwanangu, hip hop naona sasa hivi imekolea sana kwa upande wako. Najua Rasco umetokea Mwanza, wewe ni mwenyeji kutoka Mwanza, lakini umekuja Dar kwa ajili ya kutafuta ugali wako vizuri, si ndio? Nataka nifahamu urahisi umekuwa wapi wewe kutoka Mwanza mpaka kuja Dar es Salaam kufanya kazi?
Hakuna kitu ambacho waga ni kirahisi bro. Kila kitu kina changamoto na kila kitu kina challenge, kina nini unajua. Kwa hiyo ni sawa sana mtu ambaye yupo Dar es Salaam anatoka Buguruni anaenda kufanya kazi Kinondoni, unajua. Lazima atumie nauli, lazima afanyeje. Hiyo yote ni kwa ajili ya kutafuta, unajua, ili siku ziweze kwenda na maisha yaweze kubadilika. Kwa hiyo ni sana mimi ambaye nimetoka mkoani kuja Dar es Salaam kupambana, kwa sababu sio kwamba mkoani nilishindwa kupambana, ila nilikuwa nahitaji connection tofauti na ambayo niko nayo mkoani, unajua, kwa sababu nitaka nipate familia mpya, nipate watu wapya, nipate challenge pia, unajua. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimemfanya Rasco yuko hapa, lakini hakuna urahisi kwenye kitu chochote. Kila kitu ni kigumu bro. Hata kama ningekuwa nafanya kazi yoyote tofauti na music, unajua, isingekuwa rahisi. Hakuna kitu kirahisi, kila kitu kina ugumu wake na kina challenge yake. Kwa hiyo yeah, hakuna urahisi bro. Yeah.
Unatumia brand name yako ya mziki ni Rasco, Rasco Sembo, si ndio? Nataka nifahamu Rasco ni jina lako kabisa au ni jina la usanii?
Rasco ni kifupi cha jina langu. Mimi naitwa No Rasco. Rasco ni kifupi, lakini ukizungumzia Sembo, Sembo nimepewa na wanangu. Kuna watu wengi wanajua labda Sembo ni baba yangu, labda Sembo ni nani, unajua, lakini Sembo ni neno fulani ambalo liko kanda ya ziwa. Kuna mpira ule wa Sembo ambao umetengenezwa kwa nyuzi, unajua, huo ndio mpira ambao unaitwa Sembo. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nilikuwa nacheza sana huo mpira. Kwa hiyo wanangu akaamua kunibatiza nini, nikaona okay, ni wa bless kwa sababu ni wanangu wa mtaani na nini, kwa hiyo hizo ni baraka kubwa sana, nikalitumia jina la Sembo. Lakini Sembo sio jina la babangu wala nini, ila Rasco ni kifupi cha jina langu. Yeah.
Walikuwa wanakuita Sembo, umesema umecheza sana mpira, si ndio?
Yeah.
Wewe ni shabiki wa timu gani hapa Bongo au hata huko nje?
Yanga, kila mtu anajua kwa sababu hata juzi kati tumetoa dundo moja hivi, niko na Mtafi ya msanii wa Free Nation, niko naye pale, linaitwa Simba na Yanga. Mimi nimesimama katika upande wa Yanga, yeye yuko Simba. Kwa hiyo mimi nipo Yanga. Yeah.
Unaonaje mwanangu timu yako sasa hivi? Naona kama mmeamka hivi.
Yeah, mbio nyingi sana unajua. Sasa hivi tunacheza mpira. Yeah.
Okay, Rasco, watu wengi watakuwa wamekufahamu sana hapa karibuni baada ya kuna ngoma ambazo umetoa zimekuwa kubwa sana, tunaweza tukasema hivyo. Lakini nataka mimi nifahamu kitu kimoja. Najua hiyo ngoma ambayo imetoka kwa ukubwa sana sio ngoma ambayo imekutambulisha wewe kuanza mziki. Wewe mziki najua umeanza nyuma zaidi ya hata hizo ngoma ambazo zimeshakutambulisha. Nataka nifahamu wewe mziki umeanza lini?
Mziki nimeanza takriban miaka 5 nyuma. Unajua, naweza nikasema ni miaka 6 au 7, unaelewa? Lakini nimeanza nikiwa niko Musoma. Nilikuwa niko bado shule na nini, lakini katika mbanga za hapa na pale kutafuta life nikaa nimeibuka Mwanza. Baada ya kufika Mwanza pia nikapata familia mpya, nikapata watu wapya na nini, kwa hiyo nikaendeleza kufanya harakati zangu za kimuziki. Lakini game nilikuwa nishaanza miaka 5 6 ya nyuma hivi, unajua. Kwa hiyo na time kidogo kwenye game, lakini Rasco ni mtu ambaye hajaridhika bro. Kwa hiyo sasa baada ya kujigundua mimi ni nani, nahitaji kufanya nini na kipaji, nahitaji nifanye mziki kama kazi, unajua. Kwa hiyo ikabidi sasa nivuke boda, nitoke mkoani tena nianze kutafuta connection sehemu zingine. Yeah.
Nataka nifahamu inspiration kubwa ya wewe kufanya mziki wa hip hop imetoka kwa nani? Najua kuna wasanii ambao wameshatangulia kabla yako.
Before mi ujue nilikuwa sisikilizagi mziki hata wa rap. Mimi nilikuwa nawasikiliza wakina MB Dogg bro. Nilikuwa nawasikiliza wasanii wakina Matonya, unajua kipindi hicho. Mimi nilikuwa sisikilizagi mziki wa hip hop. Na mimi nilijua labda kuna siku nitakuja kuimba ambazo sio kuchana, unajua. Lakini kutokana na yale maisha ambayo mimi nilikuwa nayapitia, hustling na nini, nikajikuta na kuwa mwana hip hop. Unajua hip hop ni kitu fulani hivi ambacho ni maisha mtaani. Hip hop ile ile, unajua. Kwa hiyo sasa nikajikuta yale maisha ambayo nilikuwa naishi yananifanya na kuwa mwana hip hop na kuwa rapper, pia na watu ambao nilikuwa nakutana nao kwenye maisha yangu tofauti na music na nini, walikuwa wanaishi maisha ya hip hop, unajua. Kwa hiyo sasa nikajikuta nakuwa rapper, naanza kupenda muziki wa rap na nini, nikaanza kutunga verse na nini, kuingia studio na kuanza kufanya kazi. Yeah.
Kwani nani ni msanii gani ambaye amekuinspire sana sana kuingia kwenye game?
Tuseme mimi naweza nikasema Roma Mkatoliki, kwa sababu Roma kipindi anatoa goma lake la Tanzania lile, mimi nilikuwa ninalisikiliza sana mpaka na mimi nikatoa goma linaitwa Tanzania. Lakini mimi msanii yote ambaye huaga nasikiliza mziki, yani nikisikiliza mziki mzuri basi huaga naona na mimi naweza nikafanya kama zaidi hata ya yule, unajua nikisikiliza tu mziki mzuri. Kwa hiyo ngoma yote huaga inamuinspire Rasco, na msanii yote anayefanya vizuri huaga anamuinspire Rasco. Hata kama sio wa zamani, hata kama msanii akitoka jana akifanya kitu kizuri mimi anani-inspire, unajua. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye nimesema huyu ndo mmoja hapo, ila wasanii nao wasikiliza ni wengi, wakina Professor, wakina nani, wakina Roma, wakina Chidi Benz na nini, ni wasanii ambao nilikuwa nawasikiliza. Lakini katika inspiration mimi ngoma kali ndo huaga inani-inspire.
Moja ya jiji kubwa sana ambalo linatoa wasanii ambao wana vipaji vya hip hop ni Mwanza, Rock City. Nataka nifahamu, nataka uongelee, unaonaje game la hip hop kwa mkoa wa Mwanza kwa sasa hivi?
Game imechangamka bro, game imechangamka, watu sasa hivi wako serious sana kwenye kazi. Lakini pia watu sasa hivi sasa washajua kwamba game sasa hivi inahitaji nini, unajua. Wasanii wanabadilika, unajua wanaendana na wakati. Ni kitu ambacho mimi nafurahia kuona kwamba vijana wenzangu, wasanii wenzangu kutoka Mwanza wanazidi kupambana na kupiga hatua, unajua, kwa sababu ya kitu ambacho wanakifanya na wanakiona. Kwa hiyo sasa hivi game imechangamka, alafu sasa hivi wasanii wabovu hakuna, yani kule wote wakali. Yani ukimsikiliza underground, ukimsikiliza msanii, yani yoyote yule ni mkali, kwa sababu naona kuna userious sana kwenye ufanyaji wa kazi. Yeah.
Of course kuna mwingine anaweza kawa ameangalia hii interview kuanzia mwanzo hadi hapa tulipofika, akawa anajiuliza huyu jamani kama vile nilisha kumuona sehemu fulani, lakini sijajua nilimuona wapi au nilimsikia sehemu gani. Ngoma ya Kadakwa ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana kwa upande wako, si ndio?
Sure.
Yes, nataka sasa kwanza kabla tujaiongelea ile ngoma, hem tupe michano michache kidogo ya kwenye ile ngoma ya Kadakwa.
Alikula unga akalosti kadakwa, akapiga picha za uchi kaposti kadakwa, aliyekopi nyimbo na kupesti kadakwa, akatoka gesti karudi nyumbani kadakwa, zila bali kusuchidi madawa kadakwa, aliyetembea na mke wa mtu kadakwa, nasikia pusha kauza ndumu kadakwa, kisa mapenzi kataka kunywa sumu kadakwa. Yeah.
Yes, ni ngoma ambayo hata mimi binafsi kwenye playlist yangu ipo na ikubali sana, umefanya kazi nzuri sana.
Nashukuru bro, nashukuru.
Sasa nataka nifahamu, hii ngoma ya Kadakwa imekupa nafasi gani kwenye game la hip hop hapa Tanzania?
Inaweza nikasema kwamba imemtengenezea Rasco njia nyingine ambayo tofauti na ile aliyokuwa nayo. Unajua, imempa watu, imemletea vitu vingine ambavyo Rasco hakuwa navyo, unajua, kwa sababu ukiangalia ni wimbo ambao umenipa shows nyingi sana. Yaani nikikwambia sijapata shows kupitia wimbo nitadanganya. Nimepata show nyingi, nimepata connection, nimefanya kazi na watu wakubwa kupitia ule wimbo, kwa sababu watu wameniamini kuona kwamba huyu mtu ana talent, ana ideas, anajua na nini, unajua. Kwa hiyo ni wimbo ambao umempa mafanikio makubwa sana Rasco. Sana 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 sana. Na pengine naweza nikasema kuna remix ambayo itakiwa ifanyike na msanii mkubwa kutoka hapa Tanzania, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vilishindikana, lakini bado naifikiria kuirudisha na kuifanyia remix kwa sababu idea ya Kadakwa ni idea ambayo inaishi mpaka leo. Yeah.
Yes. Na hii ngoma ya Kadakwa ni ngoma kubwa sana. Sasa nataka nifahamu, tofauti na huyo msanii ambaye labda mlitakiwa mfanye remix na haikuwezekana kutokana na mambo ya, tunasema ni mambo ya kibinadamu pia yanatokeaga, si ndio? Nataka nifahamu kitu kimoja kutoka kwako. Hii ngoma ni wasanii gani wakubwa ambao wapo kwenye mainstream kwa sasa hivi walionyesha support kubwa?
Wengi.
Yaani wasanii ambao walionyesha connection ni wengi sana kwanza, umeona? Yaani ni wengi sana sana sana, kwa sababu ukizungumzia kama Roma Mkatoliki, unajua bwana, wasanii ambao walionyesha connection ni wengi sana sana. Ukizungumzia kama Roma Mkatoliki, Nay wa Mitego, unajua ukizungumzia wasanii wengine ambao pia sio wana hip hop, ukiingia kina Baraka Da Prince, wakina Belle 9, Belle 9, ni wasanii ambao wali support. Unajua mtu kukusupport sio mpaka kuposti kwenye mitandao ya kijamii. Mtu anaweza akawa anafanya support, lakini support yake sio mpaka watu waione. Unajua, ila mimi ndo najua alisupport wapi, alisupport wapi. Mfano ukimzungumzia Chibaba, Chibaba ni blaza ambaye ule wimbo nimeutoa studio, nimekutana naye, ndio mtu wa kwanza kuniambia, mdogo wangu, kati ya nyimbo zako ambazo ushawahi kunisikilizisha, huu ndo wimbo mkali ambao upo nao Wakadakwa, na akanambia pia atajitolea kusupport. Lakini hujawahi kumsikia Chibaba anazungumza popote kwamba Rasco namsupport au vipi? Hapana. Ni kwa sababu ni watu ambao wapo real, unajua. Kwa hiyo sasa ni kitu ambacho ni kizuri, kilimpa connection, na ni baadhi ya wasanii ni wengi kwa kweli, ni wengi ambao walikubali kwa sababu ile kazi pia imefanyika kwenye production kubwa Mr. T-Touch. Unajua, kwa hiyo Mr. T-Touch pia ameonyesha support kubwa kwa sababu Mr. T-Touch ni producer mkubwa, ni producer ambaye ana maajabu yake mengi sana. Kwa hiyo mpaka anaamua kunifanyia kazi, na mimi nakwambia ukweli, hiyo kazi mimi sikulipa hata 100. Yaani sikumlipa, brother alipenda tu idea na nini, tukafanya, na project ilianzia kwa Makodi. Makodi Kilidi. Baada ya kuwa imeanzia kwa Makodi, Touch akafanya final, goma likatoka. Yeah.
Okay, ni kazi nzuri sana. Sasa nataka tuzungumzie project mpya. Project mpya ambayo imetuleta sisi hata leo kukufuata hapa kupiga story na wewe. Inaitwa Slay Queen. Hii hapa umemshirikisha Belle 9, Belle 9. Ehe, nataka kwanza kabla ya yote, hebu izungumzie hii ngoma inahusu nini na maudhui yake ni kitu gani?
Kwanza ukizungumzia Slay Queen, Slay Queen ni imemaanisha mwanamke, unajua binti ambaye ana mambo mengi. Kwa sababu kipindi nimepata idea ya Slay Queen, kwanza tulianza na mambo mengi. Kuna watu wengi wameniuliza kwa nini wimbo hujauita jina ambalo au neno lolote ambalo limetajwa kwenye wimbo, kwa sababu wimbo tulikuwa tumepanga tuite mambo mengi kutokana na Bella anavyoimba chorus na nini, lakini nikasema hapana, mimi naweza nikatafuta kitu kingine ambacho tunaweza tukakiboresha zaidi. Wimbo ukaitwa Slay Queen, na wimbo uliitwa Slay Queen kwa sababu nilihitaji nifanye kitu ambacho ni cha tofauti, kwa sababu watu wamezoea, unajua ngoma nyingi sana watu wanaweka majina ambayo watu wanayasikia sana kwenye nyimbo, si unanielewa? Lakini mimi nilitafuta kitu ambacho kiko tofauti kwanza, ambacho kitaubeba ule wimbo ambao hata sasa ikitokea hata mchongo, unajua Slay Queen sio neno dogo. Kwa hiyo unaweza nikafanya hata part 1 ya Slay Queen, nikatoa hata part 2 ya Slay Queen, nikamzungumzia huyo Slay Queen. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kitu kama hicho hapo, ila mada yetu ni kwamba namzungumzia mwanamke ambaye ana mambo mengi, mwanamke ambaye hajatulia, unajua leo yupo huyu na huyu, yupo na huyu, na ni watu ambao tuko nao, tunaishi nao, unajua hata washikaji zangu nakutana nao, na hii kitu ambacho watu walikuwa wakijui, hii ni true story bro. Unaelewa? Hii ni true story, ni story ya kweli kabisa ambayo imemtokea Rasco. Na Slay Queen mimi nilikuwa naye kabisa, japokuwa sasa hivi tuko tofauti, lakini nilikuwa na Slay Queen na ndio maana wimbo nikauita Slay Queen, na vitu ambavyo nimeviimba ni vitu ambavyo vimenigusa kwa 100%, na ndio maana hata kwenye video unavyoona na perform, unavyokuwa na rap, unaona huyu mtu kweli ana hasira, alafu pia anamaanisha kile kitu anachokifanya, kwa sababu ni true story. Yeah.
Kwenye ngoma umeifanya wewe kama Rasco, lakini pia kuna msanii mkubwa kabisa legendary unaweza kusema Belle 9. Nataka nifahamu uliwezaje kumshirikisha Belle 9 kwenye ngoma yako? Sio kila mtu anapata nafasi hiyo.
Ukizingatia, ukiachana kwamba kumshirikisha Belle 9, mimi bro nishafanya kazi na kina Jinako, nishafanya kazi na kina Mr Blue, nishafanya kazi na kina Mo Music, nishafanya kazi na wasanii tofauti tofauti, unajua. Kwa hiyo hata kumpata Belle 9 pia ilikuwa ni simple, kwa sababu tayari watu walikuwa wanaamini uwezo wangu, tayari watu walikuwa wanajua Rasco anafanya nini. Kwa hiyo hata Belle 9 pia nilivyomface nikamwambia kuna jambo nahitaji tufanye, ilikuwa ni rahisi kwa sababu yeye pia ni mojawapo ya mashabiki zangu na aliongea hicho kitu. Yeye ni shabiki yangu dam dam, anakubali ninachokifanya. Na mimi Belle 9 ni bro ambaye namkubali, anafanya vizuri, ni msanii ambaye mimi binafsi kati ya wasanii ambao nilikuwa nawasikiliza na naendelea kuwasikiliza ni Belle 9, kwa sababu ni blaza ambaye ana talent, anajua anachokifanya. Kwa hiyo hata kufanya naye kazi pia hizo ni baraka kwangu mimi, niliona ni kitu kikubwa baraka kwamba nikubalia tufanye kazi. Kwa hiyo nilifurahi kwanza kwa sababu ni msanii ambaye namkubali, lakini kingine ye pia alikuwa anafanya kwa moyo kwa sababu Alihitaji pia tufanye kitu kikubwa. Alivyosikiliza zile verse, akasikiliza idea, basi akafeel sana na akasema anakuja kuua. Na nashukuru kwamba hakunisumbua, hakukuwepo na changamoto kubwa sana, akaibuka tukaua. Hata siku tunashuti alionyesha ushirikiano, mwanzo tunashuti mpaka tunamaliza kushuti, alikuwepo anaonyesha ushirikiano kwa sababu yeye pia aliipenda kazi, lakini pia alikuwa anafanya kama mojawapo ya kumsupport mdogo wake. Yeah.
Okay, nataka nifahamu kitu kimoja. Mapokeo ya hii ngoma kwenye jamii yamekuwaje?
Mapokezi makubwa blaza. Yaani nafikiri wewe mwenyewe umeona. Yaani mapokezi makubwa sana. Unajua mimi sijawahi kutoa ngoma ikawa na mapokezi makubwa kiasi hiki, mpaka sometimes kuna wana fulani wananiambia, "Oya mwanangu vipi umeloga nini?" Unajua eh? Lakini hapana, unajua muda wa Mungu ukishafika bwana, hakuna yoyote ambaye anaweza akapinga. Watu watapiga mandude huku, watapiga huku, watapiga kulia, kushoto, lakini Mungu akisimama anasimamia jambo lake, unaelewa? Kwa hiyo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, naweza nikasema hivyo. Wimbo umekuwa mkubwa, napokea yani kikubwa ambacho kimeni surprise, yani interview ni nyingi bro, unajua kitu ambacho mimi sikuwa nacho hapo baki, unajua simu zimekuwa nyingi, michongo imekuwa mingi, mpaka sasa hivi mimi nishapokea deal kutoka Kenya kuhusu Slay Queen tufanyie filamu. So unaelewa eh? Hiyo ni michongo ambayo imeingia ambayo sikuwa nayo. Kuna deals zingine za watu ambao wananitafuta kuhusu Slay Queen, umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vingine, mfano kama sasa hivi kuna watu wananitafuta niweze kuwa balozi wa kitu fulani. Nafikiri mambo yakishakamilika nitaweka sawa kwenye mitandao yangu ya kijamii, unaelewa? Lakini yote ni kupitia wimbo wangu wa nini? Wa Slay Queen. Kwa hiyo Slay Queen imenipa michongo, imenipa vitu vingi, imenitengenezea mazingira makubwa, unaelewa? Kwa hiyo nimeona ni kitu kikubwa, mapokezi yamekuwa ni mengi, media zimesupport na zinaendelea kusupport kwa sababu wimbo hata mwezi haujafikisha, lakini umekuwa ni wimbo ambao umemfanya Rasco kawa mkubwa akaaminika zaidi. So umenipa pia hata mimi challenge kuangalia ngoma ambayo itafuata itakuwa ni ngoma aina gani. Unajua, si kwa sababu tayari watu wananiamini sasa hivi, wanamwamini Rasco ni mkali, ana ngoma kali, ana vitu vizuri. Kwa hiyo bado inazidi kunipa challenge hata mimi kwamba ngoma itakayofuata iwe ya aina gani. Kwa hiyo Slay Queen is the best now.
Okay, kwa mtu ambaye labda hajapata nafasi ya kuisikiliza Slay Queen mpaka sasa hii, unaweza ukamwachia michano gani ambayo anaweza akaenda kukutana nao na akajua hii ndo Slay Queen ya Rasco?
Hivi we ni mwanamke gani ambaye huwezi kutulia nyumbani hata chini ukae? Kama ni mimba uitunze uzae, na kisha kile tapanga na utunze uzae. Kila nikipiga simu yangu unaikata, sijui unakula nini kuku au bata, na ninasikia miuno unaikata, ukisha leo unamwaga ladhi na unapakatwa. Hasa ni mambo gani ya kujaibisha? Unacheza na wanaume au unacheza na maisha? Kama mlango kila mmoja anabisha, kisha ingia ndani unapika anaivisha. Yeah.
Yes. Najua Rasco ni msanii ambaye una kipaji kikubwa sana. Sasa nataka nifahamu kitu kimoja. Kazi unazozifanya ni kubwa sana na ni kazi nzuri sana. Sasa nataka nifahamu kitu kimoja. Ni watu gani ambao wanakusimamia wewe kwenye kazi yako? Yaani unafanya kazi na management gani?
Kwanza Rasco ana management bro. Jeshi la mtu mmoja, lakini kuna wanajeshi ambao wako pembeni, lakini hili ni jeshi la mtu mmoja. Unaelewa? Ni mtu ambaye ana watu wengine back tofauti na management na nini. Mimi sina management, lakini vitu vinasimama na vitu vinaenda. Nashukuru kwa hilo. Media zina support, DJs wana support, watu tofauti tofauti wana support, lakini mimi nimesimama mimi kama mimi, sijaingia kwenye mkataba na mtu yoyote yule. Unajua juzi kati nimesikia kama kuna watu wamenicheki bana, sasa hivi tunasikia unamenejiwa na management fulani, but ni uongo. Na kwa mtu yoyote ambaye mpaka mimi mwenyewe nitangaze kwamba sasa hivi niko kwa mtu fulani na tunafanya kazi kwa mipangilio fulani na hivi na hivi, sasa hivi niko under kitu fulani, unajua. Kwa hiyo sasa hizi kelele kelele, mbwembwe mbwembwe, maneno maneno ambayo yanazungumziwa mtaani kwamba Rasco sasa hivi ana management. Rasco hana management, na Rasco anapambana yeye kama yeye, na anapewa support na media na watu tofauti tofauti na washikaji na nini, lakini Rasco hana management.
Hauamini katika management au ni kwamba management bado hujapata kufanya nao kazi?
Naamini kwenye management kwa sababu unajua sometimes hata mfanyabiashara lazima awe na watu. Unajua mimi ni mfanyabiashara bro. Unajua mimi muziki sifanyi for fun, sifanyi tu kwa sababu nafanya ili watu fulani wanione. Hapana, mimi nafanya muziki kama kazi bro. Mimi nakula sababu ya muziki, nakunywa kwa sababu ya muziki, naishi kwa sababu ya muziki. Unaelewa? Kwa hiyo nikisema sihitaji management nitakuwa nadanganya, kutokana na kwamba Hata biashara au kitu chochote tofauti na mziki kinahitaji watu ili kiweze kwenda. Kwa hiyo kuna watu ambao wanahitajika waweze kuinvest na nini na kupambania mambo mengine, kwa sababu sio kwamba kila kitu naweza nikafanya mimi. So nahitaji kwa kile kidogo ambacho kitakuwa kinaingia, basi tunagawana na wenzangu ambao tutakuwa tunafanya kazi kwa pamoja. So nahitaji watu, nahitaji management, nahitaji watu sahihi. So sihitaji meneja maneno, yani sihitaji mtu ambaye anaongea sana, yani nahitaji mtu ambaye ana vitendo sana. Kwa hiyo management nahitaji, lakini nahitaji management ambayo ipo sahihi. Yes.
Game ya rap, game ya hip hop kwa hapa Tanzania imechanganya watu wengi, imechanganya ma legend, lakini imechanganya na nyie fresh and new kabisa kwenye game. Nataka nipate perspective yako. Unaonaje game la hip hop kwa sasa hivi hapa Bongo kwa ujumla?
Game ya hapa Bongo imelala sana. Imelala sana kwa sasa hivi ndio unaona inaanza kuchangamka kwa sababu kuna rappers new ambao wanaibuka, wanaanza kuchangamsha game na nini, lakini game ya Bongo ilikuwa imelala kwa sababu huwezi amini leo hii artist wa Bongo Flava ndo wanaotuwakilisha nje, tofauti na wana hip hop wa Bongo, unaelewa? Ukizungumzia kama kina Diamond, kina Rayvanny, kina nani, ukienda nje ya nchi huko ndo unakuta wanawakilisha kina Konde Boy, kina Alikiba, unajua ndo unakuta wanawakilisha, lakini wote hao ni wa Bongo Flava tu. Hakuna rap ambaye anatokea Bongo ambaye anaiwakilisha kwa nje, unajua. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya challenge ambayo mimi niko nayo pia, kwa sababu nahitaji kufanya muziki wangu uweze kwenda mbali tofauti na hapa, unajua.
Kwani unahisi shida ni nini hapo?
Na shida nafikiri ni ile kutojitafuta, kwa sababu ukiangalia sisi mpaka leo sisi hatuna identity yetu ya muziki wetu. Naelewa? Sisi ni watu ambao ikija amapiano tunakimbilia huko huko, ulikuja muziki wa Nigeria tukakimbilia huko huko. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukaja hata muziki kutoka India tukakimbilia huko huko. Kwa hiyo hatuna identity yetu, unajua. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tutafute kwanza identity yetu. Kuna muziki wa Singeli, unajua Msingeli ni kama naona kuna identity yetu tukunayo sisi ambayo tunaona inatutambulisha Tanzania. Kuna taarabu hizi, unajua, naona kama zinaweza zinatutambulisha, lakini watu kusupport muziki kama hiyo hapo ni wachache sana. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa ni kwamba turudi kwangu. Muziki wa hip hop sasa hivi binafsi, kama Mwenyezi Mungu akituweka na akitujalia na michongo ikaendelea kwenda vizuri, bro, baada ya miaka 3 mimi nitakuwa niko mbali sana na nitakuwa naiwakilisha Tanzania vizuri kupitia muziki wangu wa hip hop. Yeah.
Yeah, hiyo ni promise ambayo ametupa Rasco kwenye game yake ya hip hop. Sasa mimi nataka nifahamu kitu kimoja kwa sababu umetoka Mwanza, wakati tunamalizia kabisa interview, hebu naomba unitajie wasanii watatu ambao unawakubali kutoka Mwanza all time.
Mwanza sasa hivi bro kuna rapper bro, yani unaweza ukajua ndo the best lakini kumbe kuna the best zaidi yake, unaelewa? Ila Mwanza kuna rapper wengi, yani sio kianza kutaja hapa ni wengi.
Kwa haraka haraka labda watatu ambao wanakuja akilini ambao unawakubali wamewakilisha sana game la hip hop kutoka Mwanza.
Wapo kina Dogo D, Koyo, unaona bwana, Manengo, Nchama, yani ni wengi, wapo wengi sana ambao ni rappers ambao wanafanya vizuri, lakini nikisema ni, yani ni wengi, ni wengi. Yani unaweza ukashangaa hata au nimetaja, lakini kuna wengine pia wapo ambao ni wakali zaidi. Kwa hiyo Mwanza sasa hivi imekuwa na vipaji vikubwa. Yeah.
Bana Rasco, asante sana. Tumepiga story nyingi za kibabe, lakini kwa kumalizia kabisa, sasa hivi kuna washabiki wako wanakutazama kupitia BuborankTV. Kuna chochote sasa ambacho unaweza kuwaachia?
Cha kuachia ni kwamba wimbo wangu mpya. Unajua ndo zawadi ambayo nimekuja nayo, kwa sababu nilikuwa na mpango wa kutoa story ambayo nina mpango kutoa EP, unajua ya story 2. Lakini sasa nimeanza na Slay Queen, nafikiri vingine vitafuata, lakini kikubwa ni kwamba wimbo ndo huo hapo, nimefanya na Belle 9, Belle 9, respect kwake, lakini pia director ka direct, director anaitwa Jafet, unajua. Lakini kingine ni kwamba nina vitu vingi ambavyo niko navyo na kazi nyingi, kila siku na rekodi, so nawafikiria pia kwenye album bado, unajua, kuna vitu vingi ambavyo niko navyo ambavyo nataka nivifanye. So soon pia nilitoa t-shirt zangu na nini nikaanza kuuza, kwa sasa hivi pia nitaanzisha huo mchongo, kwa sababu watu wengi wananitafuta nahitaji t-shirt. Sasa hivi naomba niwaambie kwamba t-shirt kuanzia mwezi ujao zitakuwa zinapatikana. Kama utakuwa sio mwezi ujao basi mwakani inshallah, unajua. Kwa hiyo tuseme nitaanza kutoa kofia zangu kupitia brand yangu, nitatoa t-shirt, nitatoa vitu vingi, unajua. Kwa hiyo sasa watu wakae attention, watu waendelee kusupport kazi zangu, wamsupport Rasco, maana bila mashabiki sisi sio kitu, Rasco sio kitu, unajua. Bila media Bila nyie, bila nini. Kwa sisi tunafanya kazi ili nyie pia muonyeshe mashabiki tunafanya nini. Kwa hiyo nyie pia ni watu ambao mna support game yetu kikubwa. Muendelee kusupport, muendelee kusupport vijana, sababu wakimsupport Rasco watakuwa wamesupport na vijana wengine ili waweze kupata ajira kupitia muziki wa Rasco. Kwa hiyo waendelee kupush na ngoma ndio hiyo Slay Queen featuring Belle 9 ipo YouTube, iko kwenye mitandao yote sasa hivi. Nipo kwenye mitandao wa Boomplay, Audiomack, ukiingia Spotify, unajua ukiingia Deezer, yani pote nipo. Kwa hiyo unaandika tu Rasco Sembo unapata kazi zangu zote.
Okay. Jina ni Rasco Sembo kwenye digital platform zote kabisa.
Hivyo hivyo.
Bana Rasco, asante sana kwa time yako mwanangu. Yes. Bana, tulikuwa tunapiga story na Rasco Sembo, hip hop anaiwakilisha sana sana Mwanza, Rock City, city ambayo inatoa vipaji vingi sana vya hip hop. Kitu unachotakiwa kukifanya sasa ni kupita kwenye mitandao yake ya kijamii, anapatikana kama Rasco Sembo. Bana, stick around kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana kama BuborankTV, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia usisahau kusubscribe our YouTube channel, tunapatikana vivyo vivyo kama BuborankTV. Behind the camera ni my brother director JP kutoka Creative Pixel Production. Unaweza kuwacheki kupitia Instagram, wanapatikana kama creativepixels.cp, lakini pia hata YouTube wanapatikana kama Creative Pixels Studios. Kwa hiyo unaweza kuwacheki pia, utakuwa umetisha sana kinoma noma. Bana, stick around until next time. This is BuborankTV. Ciao.